Jungu hii mbaya mbaya. Kocha wao alisema tu hawakukata nyasi, lakini ile pichi ilikuwa nzuri, ndio maana tukashinda 4. Kwa hiyo na hii pichi tuliokuwa tunaona mbaya kwa picha, lakini kumbe tumewakosea sana bodi ya ligi. Tumewakosea, watusamee. Kakaangu Almas Kasongo atusamee. Pichi nzuri, pichi safi, ina vigezo, pamoja mnasimama kama mnaswalia maiti, ni kitu cha kawaida kwa sababu hata Manungu pia mnasimama hivyo hivyo.
Hayo ni hali ya kawaida. Naam. Tunaona
Mnafanya
Mnasimama hivyo hivyo.
viwanja vya
mazoezi. Mnafanya mazoezi kusimama.
Mazoezi ya sawa, ni moja ya mazoezi.
jua sasa.
Unaweza kuwa utaki kufanya mwenyewe nyumbani, ukija hapa utafanya. Manungu si inachezwa kila siku. Kwa hiyo tunatoa wito kila timu ije hapa, tusisikie tena imefungwa. Watusamee sie tuliosema pichi mbovu, hatukuiona maskini ya Mungu. Tuliona kwa picha, kitu kwa picha. Hata mke unaweza ukaonyeshwa kwa picha makeup kibao, baadaye ukaenda ukataaruki, huyu ndio akawe wa maisha yangu.
Kumbe kwa bibi kizee.
Kwa hiyo mtu umuone live. Tumekuja pichi tumeiona live, pichi nzuri, inafaa, ina vigezo vyote. Kwa hiyo kila mtu aje hapa JKT wapewe fursa ya kutumia uwanja wao. Uwanja upo karibu, uwanja umekaa sehemu kuna upepo, upepo wa bichi unakuja, uwanja safi. Kwa hiyo wasije wakapokonywa.
Mzaramo, vipi uwanja wenu nyinyi mnaweza mkautumia kwa namna mnavyoona huu, kama mkifanyia marekebisho kadhaa na nyinyi mna nafasi kama hii?
Sisi tuna uwanja wa kimataifa, tuna uwanja wa asilia, lakini tuna uwanja wa kapeti bandia. Umeona? Lakini tukisema sisi wana Simba mechi yetu ikiwa ya nyumbani kama mnavyojua. Sasa hapa si umeona ugenini? Mashabiki uliwaona, si walikuwa wachache, lakini tukiwa na mechi ya nyumbani balaa linakuwa zito. Hata mechi ya Azam pale Mwanza uliangalia tumefunga hesabu ya mapato haijawahi kutokea, kwa sababu ilikuwa mechi ni ya kwetu. Ilivyokuja ya Geita uliona tu ya kawaida. Kwa hiyo wana Simba, ikiwa mechi yetu, wana Simba wanajua kuchangia timu yao kupitia kwenda uwanjani, timu yetu ipate mapato na tuweze kufanya usajili mzuri. Ina maana kwenye kuingia uwanjani, tukisema tuweke pale tutawakosea kwa sababu uwanja utakuwa ukizi, utakuwa mdogo. Wacha tuendelee kujenga kwa plani mambo ya majukwaa na nini, alafu tutaona unaingia mashabiki wangapi.
Clatous Chota Chama.
Mzaramo, lile gepu la pointi 4 dhidi ya mpinzani wenu kwenye raundi ya pili, nini ambacho unategemea labda?
Dogo sana lile, dogo sana. Bado mimi nimkamate, bado hajacheza na watu wengine. Kwa hiyo lile ni bado. Kuna watu walimzuia, kuna watu walimpunyua punyua, na sasa hivi umeona anavotembea kama mlevi. Muda wowote atadondoka. Ndio maana unaona jioni mlevi akiwa anatembea mara mara kainama, kafanyaje? Si umeona sasa hivi mwendo wake mwendo wa kugunya. Kwa hiyo ule mwendo haufai, muda wowote anaweza akadondoka, watu wakashindilia shoka la kichwa. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi, timu ishajichokea, iko dhoofu hali timu yao. Kwa hiyo anakwenda kesho kutwa Jamhuri, huenda akafia kule kule au labda atakapambana, lakini sisi tuna mechi naye. Kwa hiyo tunajua tu tutamkamata pia. Zile gepu la hizo 4 3 tunakuwa tushazichukua wenyewe, alafu huko kwingine zitatafutwa nyingine.
Huko atakuwa nyumbani.
Nataka uniambie Chama ambapo umemuona leo kwenye kiwango chake kingine cha ubora toka amerudi kwenye AFCON. Nini ambacho unaweza kusema kwa mashabiki wa klabu ya Simba na wadau wa mchezo wa mpira wa soka?
Sisi tulimchagua Chama kwa sababu anajua mpira. Hatukumchukua Chama kuja kubahatisha. Chama anajua mpira, ndio maana amesajiliwa Simba. Kwa hiyo kile anachokifanya kwa Simba ni kwa sababu analipwa vizuri. Umeona? Mashabiki wanampenda. Kwa hiyo sisi tunataka kuendelea ile ile na si utukutu. Kwani Simba ukiwa mtukutu basi watu mashabiki watakutenga. Kwa hiyo Chama yupo anaendelea hivi hivi kutufanyia mambo makubwa, basi tutamuimba. Kiukweli Chama hana mpinzani, huwezi kumfananisha na yoyote katika wachezaji hawa waliokuwepo wameimbwa katikati hapa. We mwenyewe unajua, ukiangalia huwezi kumfananisha na Chama mchezaji yoyote.
Ayoub Lakred leo ameonekana ameiokoa sana Simba ibaki kwenye mchezo. Mara moja mara mbili ilikuwa kuna namna ambayo JKT alikuwa anataka kufanya kitu. Kiwango chake kwako unaweza kusema nini? Ndio goli namba 1 ama tuendelee kuangalia ile rotation?
Sio ameiokoa Simba, ndio kazi yake. Akigudema pale anakuja goalkeeper mwingine. Sisi kipa wetu wote watatu wanne wote wazuri. Hata yule Feruzi unayemuona yule balaa hajapata tu nafasi. Makipa wote watano sio wako vizuri. Aishi Manula yuko vizuri, Ali Salim, Feruzi, umeona Ayubu huyo na yule nani mwingine, wote wako vizuri. Kwa hiyo tuna hakika yoyote atakayokaa Simba ataitendea haki. Kwa hiyo Simba hatuna kipa mbaya. Kwa hiyo kipa yoyote, ndio maana unaona Benchika leo akae huyu, kesho akae huyu, kesho kutwa akae huyu, yoyote anayokaa sawa ataifanyia Simba mambo mazuri.
Bwana midfield Babu Sare ameanza pale katikati, ameonda sana huku nje watu wanasema kumbe Mkude alitakiwa aondoke tu, chuma hichi hapa.
Na udambu yanaweka hatari.
Na mambo anaweka.
Babacar Sarr Zanzibar walikuwa wanamuita Dullah Mbabe, Dullah Mbabe, kaya kidomodomo shwa, tumemaliza. Anakaa anachukua dimba lake pale, unashangaa huyu mtu mapafu yake ya mbweha, anafanya anavyotaka, anageukia huku, anageukia huku, anachukua maji, anapokonya, anafanya udambu kidogo, watu wanakuja, anawachukua. Yani ile sifa ya kiungo kila kitu anacho, na tulikuwa tuna shida ya kiungo kama yule, ndio maana unamuona engineer, maana nani Benchika anamuita engineer, engineer anakuwa anamweka acheze muda mrefu.
Na nyinyi mna engineer?
Benchika engineer, engineer tofauti.
Na nyinyi engineer yule?
Kuna engineer wa propaganda, lakini kuna engineer kabisa, fundi, technical fundi kabisa engineer. Kwa hiyo yule ndio engineer Benchika. Unamuona kashampika kashaka sawa, lakini ukimwangalia unaona hapa Omar Jobe kama kawaida yake anaweza kuchukua watu wakaondoka. Kwa hiyo unakaa sasa hivi kila Simba unaona kikosi kizuri. Luis Miquissone sasa hivi anaingia magharibi, lakini unatamani kumuona anafanya makubwa. Kwa hiyo rotation ya kikosi chetu kinakwenda vizuri. Wana Simba wote wanafurahi.
Man of the match kwako nani leo?
Leo man of the match kwangu nitakuwa ninakosea kukosa kumwambia Clatous Chota Chama. Pamoja kuna wengi walifanya kwa kuwa Chama katia na ziada baadhi, unajua kuna assist nyingi kapiga, tumechelewa tu kupiga ule mpira. Ilikuwa leo anaondoka na assist 2 na goli lake 1. Kwa hiyo man of the match leo Clatous Chota Chama.
Hongera, asante kwa kuzungumza.
Asante sana. Kwa hiyo wana Simba, ikiwa mechi yetu, wana Simba wanajua kuchangia timu yao kupitia kwenda uwanjani, timu yetu ipate mapato na tuweze kufanya usajili mzuri. Ina maana kwenye kuingia uwanjani, tukisema tuweke pale tutawakosea kwa sababu uwanja utakuwa ukizi, utakuwa mdogo. Wacha tuendelee kujenga kwa plani mambo ya majukwaa na nini, alafu tutaona unaingia mashabiki wangapi.
Clatous Chota Chama.
Mzaramo, lile gepu la pointi 4 dhidi ya mpinzani wenu kwenye raundi ya pili, nini ambacho unategemea labda?
Dogo sana lile, dogo sana. Bado mimi nimkamate, bado hajacheza na watu wengine. Kwa hiyo lile ni bado. Kuna watu walimzuia, kuna watu walimpunyua punyua, na sasa hivi umeona anavotembea kama mlevi. Muda wowote atadondoka. Ndio maana unaona jioni mlevi akiwa anatembea mara rrrr, mara kainama, kafanyaje? Si umeona sasa hivi mwendo wake mwendo wa kugunya. Kwa hiyo ule mwendo haufai, muda wowote anaweza akadondoka, watu wakashindilia shoka la kichwa. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi, timu ishajichokea, iko dhoofu la hali timu yao. Kwa hiyo anakwenda kesho kutwa Jamhuri, huenda akafia kule kule au labda atakapambana, lakini sisi tuna mechi naye. Kwa hiyo tunajua tu tutamkamata pia. Zile gepu la hizo 4 3 tunakuwa tushazichukua wenyewe, alafu huko kwingine zitatafutwa nyingine.
Kumbuka atakuwa nyumbani.
Nataka uniambie Chama ambapo umemuona leo kwenye kiwango chake kingine cha ubora toka amerudi kwenye AFCON. Nini ambacho unaweza kusema kama shabiki wa klabu ya Simba na wadau wa mchezo wa mpira wa soka?
Sisi tulimchagua Chama kwa sababu anajua mpira. Hatukumchukua Chama kuja kubahatisha. Chama anajua mpira, ndio maana amesajiliwa Simba. Kwa hiyo kile anachokifanya kwa Simba ni kwa sababu analipwa vizuri. Umeona? Mashabiki wanampenda. Kwa hiyo sisi tunataka kuendelea ile ile na si utukutu. Kwani Simba ukiwa mtukutu basi watu mashabiki watakutenga. Kwa hiyo Chama yupo, anaendelea hivi hivi kutufanyia mambo makubwa, basi tutamuimba. Kiukweli Chama hana mpinzani, huwezi kumfananisha na yoyote katika wachezaji hawa waliokuwepo wameimbwa katikati hapa. We mwenyewe unajua, ukiangalia huwezi kumfananisha na Chama mchezaji yoyote.
Ayub Lakred leo ameonekana ameiokoa sana Simba ibaki kwenye mchezo. Mara moja mara mbili ilikuwa kuna namna ambayo JKT walikuwa wanataka kufanya kitu. Kiwango chake kwako unaweza kusema nini? Ndio golia namba 1 ama tuendelee kuangalia ile rotation?
Sio ameiokoa Simba, ndio kazi yake. Akigudema pale anakuja goalkeeper mwingine. Si makipa wetu wote watatu wanne wote wazuri. Hata yule Feruzi unayemuona yule balaa hajapata tu nafasi. Makipa wote watano sio wako vizuri. Aishi Manula yuko vizuri, Ali Salim, Feruzi, umeona Ayubu huyo na yule nani mwingine, wote wako vizuri. Kwa hiyo tuna hakika yoyote atakayokaa Simba ataitendea haki. Kwa hiyo Simba hatuna kipa mbaya. Kwa hiyo kipa yoyote, ndio maana unaona Benchika leo akae huyu, kesho akae huyu, kesho kutwa akae huyu, yoyote anayokaa sawa ataifanyia Simba mambo mazuri.
Bwana midfield Babu Sare ameanza pale katikati, ameonda sana huku nje watu wanasema kumbe Mkude alitakiwa aondoke tu, chuma hichi hapa.
Na udambu yanaweka hatari.
Na mambo anaweka.
Babacar Sarr Zanzibar walikuwa wanamuita Dullah Mbabe, Dullah Mbabe, kaya kidomodomo shwa, tumemaliza. Anakaa anachukua dimba lake pale, unashangaa huyu mtu mapafu yake ya mbweha, anafanya anavyotaka, anageukia huku, anageukia huku, anachukua maji, anapokonya, anafanya udambu kidogo, watu wanakuja, anawachukua. Yani ile sifa ya kiungo kila kitu anacho, na tulikuwa tuna shida ya kiungo kama yule, ndio maana unamuona engineer, maana nani Benchika anamuita engineer, engineer anakuwa anamweka acheze muda mrefu.
Na nyinyi mna engineer?
Benchika engineer, engineer tofauti.
Na nyinyi engineer yule?
Kuna engineer wa propaganda, lakini kuna engineer kabisa fundi, technical fundi kabisa engineer. Kwa hiyo yule ndio engineer Benchika. Unamuona kashampika kashakaa sawa, lakini ukimwangalia unaona hapa Omar Jobe kama kawaida yake anaweza kuchukua watu wakaondoka. Kwa hiyo unakaa sasa hivi kila Simba unaona kikosi kizuri. Luis Miquissone sasa hivi anaingia magharibi, lakini unatamani kumuona anafanya makubwa. Kwa hiyo rotation ya kikosi chetu kinakwenda vizuri. Wana Simba wote wanafurahi.
Man of the match kwako nani leo?
Leo man of the match kwangu nitakuwa ninakosea kukosa kumwambia Clatous Chota Chama. Pamoja kuna wengi walifanya, kwa kuwa Chama katia na